Siku zote kuna msemo unasema usimdharau usiyemjua, na mimi naongezea cha kwangu kwamba usije ukamdharau asiye nacho kwa kuwa wewe unacho. Sasa tumswali Chopeko, kiko wapi? Mashauzi kibao, dharau kama zote, kimemkanyaga baada ya kuambiwa baba yake kakufa, anatamani kama kuzimia, sijui apae, yani haeleweki. Nina hakika taarifa hizo zitamfikia Dennis Kiparangoto aka Kiboksa. Tamu hiyo. Kwanza unajua Dennis anaelekea wapi? Na huu mkoba wake kama kuna kitu kakibeba hivi, perfect. Nitakujuza hapo mbele. Kwanza nikwambie hivi, inawezekana OT Kiparangoto akabanikwa na Dennis akafanywa kuwa kitoweo baada ya kupigwa dongoso zito kutoka kwa mganga. Usistuke, mambo ipo hivyo. Wakati huo huo, harakati za OT kumiliki pesa za utapeli zinaelekea kumtokea puani kwa sababu uwezekano wa kuziiba pasipo nywila, yani wale makahaba alionao wanatamani kuzibeba fedha na kumfanya kuwa kapuku, si ndivyo? So kuweza kuziiba pesa hizo ambazo zipo kwenye akaunti ni ngumu sana usipokuwa na nywila au namba ya siri. Kwa hiyo ipo namna ambayo makahaba wanaenda kuifanya na OT Kiparangoto kinaenda kumramba, anastuka hana kitu na chupa za pombe zote zikiwa zinamcheka. Kibaya zaidi, Kelvin na Boniface wao wanakamilisha mipango yao ya mwisho ya kuholdi kampuni na kuiongoza vyema sana. Ila kuna namna ambayo Dennis anataka kuibua kesi mpya. Usistuke, mambo ni nzito. But awali ya yote, kwa wale wote ambao wamefurahi kuona Dennis Kiparangoto kinamramba kwa namna yake, bila kusahau wengi najua wamevunja mbavu. Je, Dennis alikuwa analia ama anacheka? Pasina shaka namna OT anaenda kuwa kapuku kwa ujinga wake mwenyewe itakuwa tamu sana. Sasa fanya hivi, kama unaungana na mimi kutaka Dennis Kiparangoto afanyeje ili kimrambe kwa namna ya kipekee, afanye awezavyo, lazima kimrambe kwa namna ya pekee. And ukitamani kujua Dennis anaelekea wapi, kwa sababu kuna hoja nne zenye mashiko ambapo zinaelezea namna Dennis ameshuka, namna Dennis anaingia na briefcase yake pahala. Lakini pili, unatamani kufahamu pesa za OT kwenye akaunti zitateketezwaje na hawa makahaba watafanya nini ili kuweza kumfanya kapuku OT, and ipi hatima ya Chopeko? Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa usawa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Kisha andika comment yako ukimsodoa Chopeko kwa ujinga aliyokuwa nao, ukimtaka aache dharau kwa sababu usiyemdhani anaweza kukusaidia. And kwa wale wote ambao wanafuatilia taarifa hizi kutoka TikTok, video nzima ipo mjini YouTube kwenye account ya Kibox Media. Baada ya kusema hayo, I'm Timothy, piga pafu moja la break kisha tuanze mchakato kwa kina. Tukianza na concept ya kwanza, kujua ni wapi Dennis Kiparangoto anaelekea au tuseme Dennis Kiboksa, kuna sehemu kama nne ambazo Dennis anaelekea. Kwanza, kwa kuwa tageti yake ya mwisho ni kuonana na Chopeko ili kumjuza juu ya kuomba talaka, halafu wafaidi mgao wa mali. Nasema hivyo kwa sababu at the moment tumemwona Dennis akipanda boda kuelekea pahala, na muda huo tunamwona Chopeko akiwa mtaani ni kama anaelekea mahali. Kwa hiyo nina hakika lazima watakuwa wamepanga appointment wakutane ili Dennis awasilishe mipango yake au mpango wake wa Chopeko kudai talaka ili wafanye mgao wa mali, halafu amahidi ahadi za uongo Chopeko kwamba wataishi wote, mwisho wa siku na yeye amchopeke, yani amtapeli. Sasa swali linakuja, je, Kelvin tayari ameshamaliza ishu ya kumpea Mama Kendi umiliki wa kila kitu cha pale nyumbani na baadhi ya mali zote au bado? Kwa hapa naweza sema ndio kwa fakti kadhaa, lakini kukawa na jibu la hapana kwa staili fulani hivi. Tukianza na jibu la ndio, leo hii ambapo Kelvin na Boniface wapo ofisini siku ya pili, maana yake alishaonana na Loveness kipindi wanazungumza kwenye simu na kurudi nyumbani, halafu akampea ujumbe mzuri. Na ujumbe huo ni upi? Nina mashaka huenda ujumbe ulikuwa ni ule ujumbe wa kumtaka afahamu kwamba mipango imeshakamilika, yani ule mchakato wa umilikishi wa mali kwa upande wa Mama Kendi umeshakamilika. Hivyo muda wowote Chopeko akidai talaka hana chake.
zaidi ya begi lake na vipodozi tu ambavyo anavyo. Patamu hapo. Sasa Chopeko akikutana na Dennis, habari mpya, mzee Gamba kapoteza maisha, na hapo ataomba chap autimize mpango wa Dennis ili waishi pamoja, halafu baadaye Chopeko anarudi kudai talaka kina Mramba. Ni nzito sana hiyo. Jambo la pili, huenda Dennis Kiparangoto aka Kiboxer ameenda kituo cha polisi kufungua kesi mbili tofauti. Kesi ya kwanza ni kutapeliwa mashamba na kesi ya pili ametapeliwa fedha za hisa. Na hapa kuna uwezekano OT akafia jela, maana polisi watamnasa akiwa anarandaranda mtaani. Ila kumbuka kwamba nimesema kuna dongoso kubwa ambalo Dennis Kiparangoto ameliandaa likamnase OT. Je, itakuwaje? Just relax. Kubeba huu mkoba nina mashaka huenda akawa anahitaji kufungua kesi upya, na hapa Kelvin na Boniface wanapaswa kukaa chonjo sana, kwa sababu Dennis huenda akatunga vitu vyake ili kuwatia mbaroni akidai kwamba yeye ndiye mmiliki wa kampuni na mambo mengine mazito. Then tukija kwa concept ya OT kuporwa fedha ipo hivi. Njia pekee ambayo unaweza tumika amini, njia pekee ambayo inaweza kutumika ni kupitia huo ulevi wake alionao, halafu akaambiwa ataje kodi za miamala, kisha pesa ikahama, anakuja kuamka hana kitu. Pombe ni mbaya sana. Unaweza kumtukana mtu baadaye ukakataa kata kata, halafu ikawa noma sana. And if plan hiyo ikafanikiwa, OT atajua jalala huhifadhi taka ama huhifadhi binadamu kama yeye. Japo nina idea mbili hivi, sina imani nazo, lakini ipo hivi. Yawezekana Dennis kapigiwa simu na mtu kisha mtonye mahali OT yupo, ndio maana ametoka mkuku mkuku mpaka amesahau suruali, anaenda huko ili akamnase. Hii inaweza kuwa best sana na itanoga kwa sababu ngumi zinaweza kulia. Lakini pia Dennis huenda anaenda kwa mganga Ndere kumroga OT utosi. Kipindi analia sebuleni, nimesikia kwa masikio yangu akisema lazima atamroga OT. Sasa tunapaswa kuwa makini mno na Kelvin na Boniface kwa sababu wasije kuwekwa kwenye mfumo wa dongoso. Hili jambo zingatia sana. Na kwa kuwa Loveness yupo kwenye maombi, hakuna kitu ambacho kinakwenda kumpata Dennis wala Boniface. Kila kitu kitakuwa sawa kwa hii familia. Nadhani mpaka hapo umenielewa vyema sana kuanzia mwanzo wa concept mpaka tamati. Sasa ipo segmenti moja ya muhimu sana naenda kuimalizia hapo mbele, ila nikupe dhumuni la sauti yangu pamoja na video hii. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Kwanza, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Pili, itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Lakini tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunaleka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo, nina hakika unaweza kupata kakasi kidogo, but usiwaze, Timothy nipo hapa, nitakusuka ubongo wako vizuri mpaka unielewe vyema sana. So piga pafu moja la break ili kupoza ubongo, kisha tusonge kwa final segment. Segment yetu ya mwisho itahusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii. Kwanza, nimependa sana namna Dennis alikuwa analia kama anacheka. Sijui mbuzi sio mbuzi, kuku sio kuku, na kondoo sio kondoo. Anyway, sijui dhamira kubwa ya kukataa kuwa kichaa imemtoka akilini ama imepotelea wapi. Sasa kama baba anachanganyikiwa hivi, je, mimi Timothy mtoto itakuwaje ama nitakuwaje? Hasa hiki kipengele cha kutoka na boxer kwenda kwa boda nimecheka nusu nilie, maana nilikaa chini ya sakafu kuweza kusugua miguu nikicheka kupasuka. Jinsi ambavyo Dennis kinamtomasa. Tamu hiyo. Hii ni noma sana. Alizoea kuwafanya wenzake wachanganyikiwe. Ona sasa yeye kimemkuta ni tamu sana. Kafika ofisini na viatu kaona mambo ni mazito, kadondoka lakini hajakufa. Anyway, jambo la pili, nimefurahi namna Chopeko kwa ukosefu wa akili zake amemdharau mtu asiyemjua na leo amekuja kumsaidia kumpea taarifa nzuri kwamba mzee wako amekata moto. Na bahati mbaya akapewa taarifa nzito. Sasa sijui akikutana na Dennis kutakuwa na vilio mdundiko tu ama ipoje.
Tatu, namna akili za Oti zipo matope, amekuja kulala na wanawake badala ya kuwekeza pesa. Ndio maana vijana wengi wanapoteza fedha na matumaini ya maisha kwa sababu ya akili matope. Ngoja aamke aone yupo na kuta za nyumba, hata simu hana, atajua anaishije. Finally, kwa mtazamo wako, unatamani Dennis kwa namna gani aweze kuwa tamati ya maisha yake? Yaani kwa namna amechanganyikiwa hapa sebuleni, bado hii haitoshi, kwa sababu udhalimu ambao ameufanya kwa watu wengine kwake kimemnasa, anabaki kuhangaika. Ungekuwa ni wewe, unampatia ujumbe gani mtu kama huyu ambaye anahitaji kujifunza kwenye jamii na haya mambo hapaswi kuyafanya tena? Na kwa mwenendo wa Oti mpaka afike tamati yake, aishie wapi? Jela? Aishie mtaani akaokote makopo? Ama unatamani kitoke kitu gani? Endelea kusalia nami ili kuweza kupata update za harusi kati ya Kelvin na Loveness, kwa sababu hivi karibuni mambo inaiva. Wale ambao tunajua kabisa tumejiandaa vyema, basi kila kitu kikae sawa. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Hebu niambie kidogo walau chopeko kwa upande wake, kwa ujinga aliyokuwa nao na akili mbovu ambazo anazo, unamshauri nini kwenye maisha ya kawaida watu kama hawa, na wenyewe wajifunze, kwa sababu wanafanya mambo kwa kuwadharau wazazi na kuwatenga, na mwisho wa siku wanakuja kupewa maneno ya laana, wanakuwa ni kama wamechanganyikiwa hivi. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafahamu Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki. Wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ing'ae, la sivyo comment yako ikikaa kama kamzimu itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.